Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ukipata mashambulizi haya matatu kiroho, usifunge wala kuomba haraka, bali fanya haya. Kuna wakati umepata mashambulizi ya ghafla. Sasa baada ya kukimbilia kuomba na kufunga, kwanza kaa ufanye tathmini. Kuna watu leo wamefunga mfungo mrefu au wa muda mrefu, lakini hawajui wanafungia nini na hawajui kama wanachokifungia ndo kitu sahihi. Kwa sababu unapopata changamoto au kikwazo kinapokuja, lazima kwanza ufanye tathmini. Kwa nini hichi kimenitokea? Je, kimenitokea kwa sababu gani? Je, shetani ndo karuhusu au nimemwasi Mungu kwa hiyo Mungu ameruhusu? Kwa sababu asilimia kubwa ya majanga yanayotukuta wanadamu ni kwamba tunamwasi Mungu, kwa hiyo Mungu anaachilia mabaya juu yetu au laana juu yetu au anatuacha. Kwa hiyo shetani anaweza kufanya chochote. Soma kile kitabu cha Isaya 59:1-2. Mungu anakuambia mkono wangu haukupunguka ili usikuokoe, na sikio langu si zito lisikusikie, ila maovu yenu yamenifarakanisha na nyie. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wanadamu leo, majanga tunayopitia, vikwazo tunavyopitia, vizuizi tunavyopitia ni kwa sababu tumemwasi Mungu, na asilimia kubwa injili tunayoitaka ni ya kututia moyo kwenye hakuna. Wakati mwingine hatuwazi namna ya kutengeneza vizuri na Mungu, ila tunataka tudanganywe kwamba Mungu yuko upande wetu, Mungu anaweza kutusaidia, utapata gari, utapata nyumba, utapata biashara. Ni kweli, sawa, inawezekana. Lakini je, uko sawa na Mungu ili zile baraka zikupate? Soma Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14, anakuambia mkifata sheria zangu, amri zangu, hukumu zangu, ndipo hizi baraka zitakupata. Sasa wengi tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini tunataka baraka za Mungu. Sasa hapo utazunguka makanisa mengi, utawekewa mikono sana, utatabiriwa sana, utanenewa mambo mengi sana, lakini mwisho wa mwisho unakuta unatengeneza laana, kufilisika na hasara. Kuna wengi watakuibia watumishi, utajikuta unawekeza sehemu ambako ni mifuko iliyotoboka au unawekeza kwenye miamba. Maana maandiko yanasema hata sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo, hata maombi ya mwenye dhambi ni chukizo. Kwa hiyo lazima tujifunze kutafuta kutembea vizuri na Mungu ili tuweze kujua chanzo cha tatizo, chanzo cha changamoto, chanzo cha vikwazo. Kwa hiyo ninachojaribu leo kukwambia ni kwamba unapopata haya mambo yametokea ghafla hivi, usikimbie kwanza kuomba na kufunga. Fanya tathmini, jiulize kwa nini haya yamenikuta, alafu ndo uchukue maamuzi sahihi. Aidha kama ni kufunga, kama ni kuomba, kama ni kusoma neno. Kuna watu wengi leo wanakimbilia kuomba, lakini tatizo lao ingebidi kusoma neno. Kuna watu leo wanakimbilia kuomba, kumbe tatizo lao ilikuwa ni kuchukua maamuzi sahihi au kuchukua maamuzi magumu na kuachana na kitu. Kwa mfano, upo kwenye mahusiano ya uchumba ambao unaona kabisa huyu mtu hana kila sifa ya kuweza kukuoa au kufanya kitu chochote cha ndoa, lakini unafunga na kuomba ili umuombee abadilike. Ndugu, kuna vitu utapambana kuvibadilisha, havitobadilika mpaka ufanye maamuzi sahihi. Kitu cha kwanza ni pale ndoa au uchumba unapovunjika hivi. Kwa baadaye ya kupambana eti niombe nifunge, kwanza tafakari kwa nini umevunjika, au tatizo linapotokea kwenye ndoa, mgogoro, jiulize kwa nini hili limetokea. Fanya tathmini, kwa sababu hekima ya Mungu ni zaidi ya maombi. Hekima ya Mungu, kwa sababu ndo maana Mungu alitoa karama na vipawa vya Roho Mtakatifu na roho saba zake. Kuna roho saba za Mungu ambayo ni roho ya ukisoma kitabu cha Isaya sura ile ya 11 mstari wa kwanza na wa pili, anakuambia kuna roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ufahamu, roho ya Bwana, roho ya kumcha Bwana, roho ya uweza. Hizo zote ni roho zinazoweza kukusaidia kufanya maamuzi sahihi na kushinda kila changamoto. Lakini ukiangalia vipawa vya Roho Mtakatifu, tunaona kuna karama ya hekima, karama ya ufahamu, karama ya maarifa. Hizo karama pia zinakusaidia, lakini pia kuna karama ya kupambanua roho, kuna karama ya imani. Kwa hiyo Mungu anaachilia vile vitu ili viweze kutusaidia. Lakini pia kuna matunda ya Roho Mtakatifu. Kusoma Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 10 ya wa 22 mpaka 23. Kwa hiyo hayo yote yanaweza kutusaidia. Lakini cha pili kinapotokea, usikimbilie kwanza kuomba, ni pale ambapo unaota ndoto mbaya.
Ukistuka tu kutoka kwenye ndoto mbaya, usikimbilie kuomba tu. Kwanza kaa tathmini, kwa nini hichi kimetokea? Je, nilikuwa kwenye maombi Mungu amenionyesha? Je, ni Mungu ameamua kuzungumza juu ya hali inayoendelea kwenye maisha yangu? Je, ni kitu kijacho kinataka kutokea? Je, kuna sehemu nimejikwaa mbele ya Mungu? Je, kuna mambo ambayo hayako sawa na Mungu? Kwa hiyo kaa, tafakari, jifanyie tathmini, ili hata kama ukija kuomba, kufunga au kufanya maamuzi yoyote, unatakiwa uwe umeshajiridhisha. Ndio maana tunaangalia Nebukadreza alipolala akaota ndoto, anaamka asubuhi, hakukimbilia kwanza kuomba, akatafuta kwanza maana ya. Jitathmini, angalia maana yake ya ndoto hii nini. Tunamwona pia Farao ameota ndoto mbaya ambayo inaona si ng'ombe walionona wanalewa na ng'ombe waliokonda, masuke mazuri anakula masuke mabaya, na hakuna mabadiliko yoyote, mpaka akatafuta mtu anayeweza kwanza kumpa maana. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha, kabla ya kuchukua hatua ya kuomba, kufunga, kwanza chukua, pata maana, na hapo ndipo utaweza kushinda vita ya kiroho na kufanikiwa kirahisi. Lakini kitu cha tatu, unapokataliwa au unapo adui wanapokushambulia au unapofukuzwa kazi au unapopata jaribu fulani, usikimbilie kuomba na kufunga. Kwanza kaa tathmini ili ujue ni nini hata kwenye kufunga uje ufungie, ni nini hata kwenye kuomba uje uombee. Sasa wengi kwa sababu tunakimbilia kuchukua hatua ya kuoga baada amini ya kupuliza perfume badala ya kuoga. Ndio maana wengi tunapopitia changamoto, lengo tunakimbilia kwa watumishi watuwekee mikono, watutabirie, badala ya kuanza kukaa tukajifanyia tathmini, tukahusianisha matendo, maisha na hatima zetu na maneno ya Mungu, alafu tukaangalia, je, tumemkosea Mungu ndio maana imekuwa hivi, ili tutengeneze na Mungu, au ni adui tu ametushambulia ili tukaombewa au tukaombe na Mungu akatusaidie. Kwa hiyo kufanya maamuzi sahihi kwanza, kuruhusu nafsi yako kwa kutumia akili ya kwenye nafsi yako, maamuzi ya kwenye nafsi yako na hisia ya kwenye nafsi, kuchukua maamuzi sahihi kwanza ni kitu ambacho ni kizuri, ili hata ukija kuomba na kufunga usije ukaomba wrong prayer. Kuna watu tunaomba maombi yasiyo sahihi au tunafunga mifungo isiyo sahihi. Unakuta unafungia tatizo, lakini hilo tatizo wameliachilia Bwana kwa sababu umemwasi. Kwa hata kama ufunge hakuna utakachobadilisha. Unatakiwa kwanza utengeneze na Bwana ndio ufunge. Ndio maana siku moja Yesu akamwambia, ukileta fedha madhabahuni na unajua una jambo na mtu, kwanza malizana na yule, halafu ndio ulete fedha madhabahuni. Kabla ya kuomba jitakase, jioshe. Soma kitabu cha Isaya 1 ile 1 mpaka 20. Akwambia jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, takeni hukumu kwa haki, wasaidia walioonewa, alafu njoo tusemezane. Wengi huwa tunakimbilia kuomba na kufunga badala ya kusemezana na kujitakasa kwanza, ili tupate kibali cha kwenda kusemezana na Mungu. Naitwa Apostle Johannes John, rafiki yangu. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.